Sunday's edition of Scoreline. My name is Robinson Okenya. I'm not alone. I am with Moses Wahisi.
Yes, plenty of excitement when you think about what has been able to transpire in today's edition, third edition to be specific, of the Eldoret City Marathon. Quite competitive it was. And you think about the athletes that actually came out to see if they will be able to get the top honors. I know they tried to battle it out, but eventually we had a man winning and also a woman winning on the other category, that's the ladies category. And for them, it is different winners altogether.
It was an eventful morning. Of course, the race was live on KTN, and you were on commentary. And I mean, we had some projections, of course, that some we did not see them happening. We thought Valerie Yebei, she broke early. We thought she was going to win, but that wasn't the case. But it was an eventful morning, and we want to get into the results from the people that were taking part in the race. We begin with the men, and of course, Victor Kipchirchir emerged the winner of the third edition of the Eldoret City Marathon, clocking a time of 2 hours 8 minutes. So we want to take a quick look at the highlights from the race before listening to what he had to say after winning.
Wanasema kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi tamati, na kwa kweli ni mbio ambayo ilionekana kufana. Tukaona kwamba ulifanya vyema wewe kama Victor Kipchirchir tangia mwanzo. Labda tupe tu tathmini hasa jinsi mambo yalivyokuwa, mbio ilivyoanza. Je, uliajabia kwamba ungeweza kuwa mshindi wa mbio hizi?
Nilikuwa natarajia nikimbie mzuri kwa sababu mazoezi yenye nilikuwa nafanya ilikuwa sawa. Yeah.
Labda utupatie siri ya jinsi mashindano yenyewe yalikuwa mlipoanza. Je, ni nini ambayo ilikufanya ukuwe kifua mbele ya wengine?
Unajua siri ni ile kutrain hard. Yeah. So mtu ukitrain hard, so kukimbia itakuwa rahisi.
Hujatupa picha ya jinsi mashindano yenyewe yalikuwa. Naona kwamba ulikuwa wengi na tayari kuna ile takrima ambayo ilikuwa imetolewa ya milioni 3.5. Ni nini hasa ilikuwa inakuchochea na kukupa msukumo zaidi?
Kitu yenye ilikuwa inanipea msukumo at least nikimbie mzuri ni hiyo target ya 3.5 hiyo. Kwa sababu nilikuwa nimejitayarishia vilivyo.
Siri gani ulitumia ikakupa kifua mbele na kuweza kuwapiku wale wote ambao mlishindana nao?
Saa yenye mbio ilikuwa inaendelea, nilikuwa nikikimbia nikiangalia hawa. So ilifikia mahali nikaona hawa, wacha nisitue nione kama wata respond. So nilipostua ya kwanza waka respond, and then nikafikia mahali nikasema nini ingine ya pili wata respond, na ikakuwa kweli hivyo.
Je, ilikuwa imebakia ama imesalia kilomita ngapi kabla ujue kwamba hii kitu naenda kubeba?
Kilomita 15. Hapo ndio nilijua.
Kando na mashindano haya, ili nikuachilie, naona kwamba uko mchovu kidogo. Je, kuna mashindano mengine ambayo umekuwa ukiyashindania, na sasa kwa kuwa wewe ni mshindi wa mbio hizi za Eldoret City Marathon, unajiandaa kivipi hasa katika siku zako za usoni?
Ilikuwa hakuna race yoyote kwa sababu nilipata accident 3 years ago, so hii ni race yangu ya kwanza hii.
Ndio. Kwa hiyo hapo mbeleni sasa unajiandaa kivipi? Je, kuna mashindano ambayo unapania sasa utaendeleza ndoto yako ya kuweza kuwa mshindi tena?
Natarajia kuwa mshindi, so ndarudi kufanya mazoezi vile nilikuwa nafanya.
Okay. Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanamjua Victor Kipchirchir utawaambia nini?
Naambia hawa asante kwa kunipea hongera na nitaendelea kuwa na hawa.
Okay. Asante sana. Ndiye Victor Kipchirchir ambaye ndio bingwa na mshindi wa riadha hizi ya Eldoret City Marathon.
ambaye atatoa takrima ya takriban milioni 3.5, donge nono hasa katika upeo wa Afrika Mashariki na Kati, na inaonekana kwamba ameweza kutikisa anga na kufanya vyema hasa kwenye kiputepute hiki. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nawarejeshea.
Elvis Kosgei, of course, was speaking to Victor Kipchirchir, who emerged the winner of the third edition of the Eldoret City Marathon, clocking a time of 2 hours, 8 minutes. Moses, let's take a look at what happened to the ladies.
For the ladies, it was a tactical battle and it never paid off for the defending champion. But this time out, we have a new person who was very, very instrumental and impressive in the show that she brought today. I'm talking about Mercy Kipchumba. She's the person who was able to clock the best time and take the day, while Judith Korir and Jacqueline Chelal followed second and third respectively. This is how that race panned out.
Wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa, na binti huyu kwa kweli ameonekana kutikisa anga hasa kwa kufanya vyema na kuwa mshindi wa Eldoret City Marathon, kwa kuweza kuwapiku wapinzani ambao walionekana kumtolea kijasho, ikikumbuka kwamba Valerie Ayabei ambaye alipoanza tayari alikuwa ameonyesha dalili kwamba huenda atatoa ushindi, lakini tutazungumza naye Mercy Kipchumba Jepkosgei atuambie tu, je, mashindano yenyewe yalikuwa namna gani? Naona ulikuwa mshindi kwenye mbio hizi licha ya kuwapiku wale mibabe, hasa tukiona kina Valerie ambao walikuwa kwenye riadha hii.
Mimi sikuwa najua kama naweza beba. Nilikuwa nadhani nilikusema tu wacha nipike kiwango yangu sababu sijai kimbia marathon.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza ndio ulihusika kwenye haya mashindano?
Hii ni mara ya kwanza.
Kabla ya mashindano ya leo ulikuwa unajihusisha na mambo gani? Je, ulikuwa una train ama uliamka tu asubuhi na kuja kukimbia?
Nilikuwa na train.
Wapi?
Kapsait.
Kwa hiyo wakati ulikuwa unakimbia, ni nini hasa ilikupa leo motisha? Je, uliangalia ile donge nono ya pesa ambayo ilikuwa imetolewa ama ulitaka tu kukimbia tu kama wanariadha wengine?
Si kuona pesa, nilikuwa tu nakimbia tu. Nilikuwa nasema wacha nijaribu sababu mara yangu ya kwanza, na niliona watu wenye wamekimbia wako na time ndio walikuwa. Nikasema tu wacha nijaribu niingie top 20, sikuwa na fikiria pesa.
Mercy, tulipoanza tuliona kwamba Valerie alikuwa sha tayari kufunguka, amewacha nafasi kubwa sana. Je, mliona kwamba ile gap ambayo ilikuwa imewekwa mngeifunga?
Mimi sikuona, sikujua kama kuna mtu mbele. Vile tulifika 30K ndio nikajua kumbe kulikuwa na mwingine alishaenda. Sikujua.
Zilikuwa zimesalia kilomita ngapi ndio ujue kwamba hapa leo huenda nitashinda hii mbio?
Si mpaka 41K ndio nilikuwa na mwenzangu Judith Korir. Ndio nilikuwa nadhani Judith atabeba. Nilikuwa nimeachilia tu, sikujua.
Je, wewe ni mzaliwa wapi na umetokea kijiji gani?
Mimi natoka kijiji yenye inaitwa Kapchebit, Elgeyo Marakwet, town ni Kapsowar.
Ndio. Umekuwa mshindi, kuna donge nono ya milioni 3.5. Unapangia nini hizo pesa? Mungu akifaulisha kwamba upate.
Napangia kusaidia familia yangu na wazazi wangu, na pia coach amenisaidia sana. Sikuwahi lipa kambi, amenisaidia sana.
Mwisho, neno lako la kwa wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, na je, tutarajie nini kutoka kwako sasa kuonekana kwamba umekuwa mshindi?
Sasa sahii ndaamua kwenda marathon, sikuwa nimeamua, nilikuwa mtu wa
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako kule nje?
Mimi napongeza coach Eric Mayo na wenzetu akina Bridget Koske walisaidia sana.
Na timu yote ya Kapsait na wasasi yangu na sisters yangu.
Asante sana Mercy Jepkosgei, ambaye alikuwa mshindi hasa kwenye riadha hii ya Eldoret City Marathon kwa kuwapiku washindani mibabe ambao kwa miaka mingi na dahari wamekuwa na uzoefu mkubwa hasa kwenye mashindano haya, lakini anasema kwamba ni bidii za mchwa hasa kutoka kwa baadhi ya wakazi kutoka kule kaunti ya Elgeyo Marakwet, kocha wake ambaye anasema kwamba alichangia pakubwa kwa kufaulisha ufanisi wake hasa kwenye mashindano haya.
Now, a new name has been inked as the victor of the third edition of the Eldoret City Marathon. And a lot of people are talking about Eldoret being a town. At the same time, others are saying that it's not a city. But trust you me,